Pete zipo kwamba pete ndo inaweza kusababisha mtu apate utajiri. Labda kama ipo kinyume, uende ukaamini kiimani tofauti upande wa pili, sio kimiujiza ya Kiroho Mtakatifu kwamba pete ndo ikupe utajiri. Huo ni ulimwengu mwingine tena sasa. Majini ukiokoka, yani ukimrudia Mungu, ina maana zile mali zinaondoka. Kwa sababu jini ambalo linatoa pepo ni sana kipofu anayeota.
Yes, mimi ni Kasmaru, karibu katika Bongo Touch Online TV. By the way, nilifanya interview na Dr. Sulle akaja Bin Laden. Hawa ni wataalamu wa tiba na watabiri wa nyota. Wakati mwingine pia ni watu ambao wanajua zile spiritual matters katika dini ya Kiislam. Sasa leo nimekuja kwa mtumishi Sam. Sura yake songeni. Umemfuatilia sana pale Lavidavi Wasafi. Sasa leo niko naye hapa kumuuliza, je, vipi kuhusu nyota? Na je, dini ya Kikristo inaamini nini kuhusu nyota? Na ni kweli kuna pete ambazo zinamtabiria mtu mafanikio? Sasa msikilize mtumishi Samu huyu hapa. Karibu sana ndani ya Bongo Touch.
Dr. Sulle yeye anaamini katika pete kwamba ukivaa pete, kuna pete ya utajiri, kuna pete sijui ya nini. Yeye anaamini kwa njia hiyo. Lakini sisi hatuamini kwa njia hiyo. Tunaamini kiimani ya kiroho kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu atakupa utajiri, na pia ana uwezo wa kukuweka jinsi atakavyohitaji yeye. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni tajiri na alikuwa ni mwenye imani ya kiroho, si ndio? Kwa mimi siamini kwa upande wangu kwamba pete zipo kwamba pete ndo inaweza kusababisha mtu apate utajiri. Labda kama ipo kinyume, uende ukaamini kiimani tofauti upande wa pili, sio kimiujiza ya Kiroho Mtakatifu kwamba pete ndo ikupe utajiri. Huo ni ulimwengu mwingine tena sasa.
So, maana ulimwengu wa sura ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa kiroho pia anaosema.
Yaani kwa njia ya pete sio, kwa sababu ni sawa na mchawi ambaye unajua wengi wa Tanzania wanajua kwamba uchawi uko Kigoma, uko Sumbawanga. Lakini cha ajabu makao makuu yako Simiyu, Gambosh. Kwa ndio hiyo ambayo kitu ambacho tunakiongelea kwamba utofauti wake. Mimi kwa upande wangu mimi siamini kwamba pete inaweza kusababisha mtu awe tajiri. Ndio.
Kwa hiyo hapo unakinzana naye Sulle.
Mimi hapo kwa upande wangu mimi napingana naye. Huwezi ukaamini pete ndio ikupe utajiri wakati Roho Mtakatifu inaweza kukupa utajiri pia.
Sulle amesema yuko tayari kwa muumini yote pia dini ya Kikristo wakae wafundishane elimu, yeye yuko tayari. Wewe unaweza ukakaa sehemu moja na Sulle mkatoana kasoro kwamba hiki umekosea ama hiki uko right.
Mimi niko tayari kwa sababu kila mmoja, sio kila mmoja amebobea mpaka mwisho. Kila mmoja kuna sehemu ambapo anakosea pia. Na mimi nina uwezo wa kukaa naye na kumpa.
Unaweza kumfundisha Sulle baadhi ya vitu ambavyo havijui na hisi.
Ya, na uwezo. Kwa sababu katika imani ya Kristo kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo bila kuamini pete anavyosema na vikafanyika. Umeelewa? Mfano yeye wewe unasema kwamba anasema kwamba utajiri mpaka utumie pete. Na sisi pia hii maji ya baraka unaoiona hii ambao unampa mtu na uwezo wa kumpa yale maji ya baraka na tukamtengea pete yake. Yeye akaweka pete yake, tukanunua maji mapya. Na uwezo wa kupingana naye, ana uwezo wa kununua maji mapya na nikaweka, akaiombea na mimi nikatia maji ya baraka mle, akadumbukiza, idumbukii kwenye maji yangu ya baraka.
Pete ya Dr. Sulle.
Haiwezi kudumbukia sababu mle yale ni maji takatifu. Lakini kama pete yake ni ya takatifu, yani kama pete yake ni ya takatifu, yeye kwa imani yake si anaamini kwamba ni takatifu.
Pete
Kama yani haiwezi kadumbukia mle kwenye yale maji kwa imani yake, sababu maji yangu yale hayaruhusu nguvu ya giza.
kwa tumtafute Sulle na wewe uwepo utenge maji yake pete yake.
Yeah.
Pete ya Sulle
Ili ujue kwamba pete haina uwezo, haipo ndani ya imani ya kiroho, iko katika ulimwengu mwingine. Tuweke maji, baada ya kuweka maji, pete yake ikidumbukia kwenye yale maji na vua utumishi.
Rudia tena unachokisema hapo ili Kama kuna mtu ajisikia vizuri hawezi kujiridhisha. Umesema
Nasema hivi, kama pete yake ni ya kitakatifu, maji yetu ya baraka tunayoiamini tukiweka kwenye chupa, hii si ni chupa ya kawaida, amenunua maji, tunadumbukiza mle pete yake. Kwa imani ya kiroho ile pete haiwezi kudumbukia. Pete ambayo anaamini na ina uwezo, kwa sababu testi za pete tunafanya kabla hajaidumbukiza. Mimi testi yangu ya maji yale yangu ya baraka, atachukua karatasi ya kawaida, tutaiweka, itaungua maji ya kawaida. Wewe kwa uzoefu wako, maji ukiweka kwenye karatasi inaloana, inaungua.
inaloana
Sasa itaungua. Ikiungua naonyesha hiyo ndo uwezo. Na yeye ataonyesha uwezo wake kwenye pete yake.
kwamba itabaki tu inaelea au itayayuka
Itaelea, haiwezi kudumbukia hata iwe na kilo 8
kwenye chupa ya maji, au maji inaweka kwenye bakuli pia.
kwenye chupa ya maji. Hata iwe popote pale, ili mradi kuna maji yangu ya baraka. Testi ya kwanza ili atambue maji yangu yana baraka, tutaweka kwenye karatasi, ikiunguza inaunguza karatasi. Baada ya kuunguza karatasi, tunamwambia adumbukize pete yake.
Pete yake Dr.
Na yeye aonyeshe uwezo wa pete yake, kwamba ina uwezo wa kufanya kitu gani.
Sulle, pete ya Dr. Sulle itaelea.
Yeah, kama kweli pete yake ina nguvu ya kiroho, itadumbuki, yani itapenya.
Ikipenya unavua utumishi.
Yeah.
Jamani, mwana Bongo Touch, mtumishi Sam amesema yeye yuko tayari kuonana na Dr. Sulle. Dr. Sulle ile pete yake ambayo inaashiria namna ambavyo binadamu anatakiwa kuishi na pete yake ili kumlinda, lakini pia kuvuta baadhi ya vito. Iko tayari kutenga maji yake ya baraka na Dr. Sulle aweke pete yake. Ikitokea pete ya Dr. Sulle imezama katika yale maji, mtumishi Sam anavua utumishi wake, anabaki kuwa raia wa kawaida. Na ikitokea na kama pete ya Sulle haina uwezo, basi na kama pete ya Sulle ina mambo mengine sio ya kiroho, lazima itabaki juu.
Itabaki juu ya maji. Naam.
Na wewe uko tayari muda wowote ule
Hata muda huu, wewe unasema muda wote. Hata muda huu.
Sulle aje, uko tayari kumfuata pia ofisini kwake.
Yeah. Mimi popote, kwa sababu naamini maji yangu, maji ya baraka yana uwezo gani. Ndio.
Ili swala inabidi tulifanye hili sasa hili.
Sio tabidi. Ye kama yuko tayari tufanye.
Mimi nitampigia simu Dr. Sulle.
Ndio.
Na nitakupigia simu.
Ndio.
Tuonane wapi, na sisi kama wanahabari tuwepo, tushuhudie uwezo huo, kwamba unasema pete hakuna na pete hamna pete ambayo inampa mtu tajiri isipokuwa kama inatumika katika mambo mengine.
Ndio. Mimi niko tayari kwa sababu naamini kwa kiroho kwamba hamna pete ambayo inasaidia bila kiulimwengu mwingine. Lakini maji ya baraka inasaidia kiimani ya kiroho. Ndio maana nikasema testi yangu ya maji, nitachukua maji yangu ya baraka. Kwa imani yako umejibu kwamba ukiweka karatasi, ukiweka maji, karatasi inalowana, si ndio? Lakini kwa maji ya baraka karatasi itaungua.
Sawa. Na kwako wewe mtumishi Sam, ina maana Mkristo kuvaa pete yenye kito kama sio ya urembo ni kosa.
Yani ukivaa pete kwa ajili ya imani ya kitu, ina maana umeingia katika imani tofauti. Maana kuna pete aina nyingi, kuna pete ya urembo, kuna pete ya uchumba, pete ya ndoa. Hivyo mtu anavaa, lakini sio pete unavaa pete kuamini kwamba unaiamini ile pete. Hamna kitu kama hicho. Yeah.
Okay. Sawa. Na nina swali kwa upande wako pia. Tumeona baadhi ya wasanii duniani wanakuwa wanavaa misalaba, lakini wanatumia katika video tofauti. Yaani unakuta mtu kavaa msalaba, video mwanamke anacheza nguo za utupu na nini, mtu kavaa msalaba anaenda kwenye show. Wasanii wanakuwa wanakosea msalaba. Na nilifanya interview na Bin Laden, mtaalamu pia, alisema kwamba kuna watu, kuna dhehebu la Kristo liko ughaibuni huko Nigeria. Wao sio dhehebu ambalo ni halali la dini ya Kikristo. Yaani wanatumia tu usifu wa Kikristo kufanya mambo yao au kuabudu vitu ambavyo sio. Understand kwamba Wakristo Wapo ambao wanamwamini Mungu na wapo Wakristo ambao wamenyooka. Na kuna Wakristo ambao wapo madhehebu yao kwa ajili ya kutukuza baadhi ya vitu. Tuanze na swala la kwanza kuhusu wasanii kutumia misalaba. Ni kosa katika masuala ya muziki? Tunaona, nafikiri ushaona hizo video pia. Wanawake wanacheza, wako tupu, wanavaa misalaba. Ni kosa kidini ya Kikristo?
Unajua kuna wengine wanavaa